Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hatimaye siku ya jana tuliweza kuishuhudia timu ya soka ya RS Berkane kutokea katika mji wa Berkane uliopo nchini Morocco. Basi waliweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika siku ya Jumapili majira ya saa 10 jioni dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa mujibu wa Simba wenyewe wanasema kwamba walipokuwa katika nchi ya Morocco basi walionja baridi walikuwa kule, kwa sababu ukiangalia nchi ya Morocco kuna hali ya hewa ya baridi sana. Sasa kwa upande wa Simba nao wamesema kwamba Berkane siku ya Jumapili watakwenda kuvuta pumzi ya moto katika dimba la Mkapa, wakiamini kwamba watakwenda kuwachezea lile biriani ambalo limeweza kuzoeleka na watu wengi. Kwa upande mwingine, Simba Sports Club kwa sasa wanakamata nafasi ya pili katika msimamo wa kundi D wakiwa Simba wamecheza michezo mitatu, basi Simba wameshinda mchezo mmoja, wamesare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja, ambapo mchezo huo walicheza dhidi ya Berkane na kufungwa goli 2. Lakini kwa upande wa Simba huu ni mchezo wao wa pili, wanakwenda kucheza katika dimba la Mkapa. Mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya ASEC Mimosas na Simba alifanikiwa kushinda bao 3-1. Na kwa upande mwingine mchezo wa kwanza wa klabu ya soka ya RS Berkane wa ugenini walicheza dhidi ya ASEC Mimosas na walifungwa bao 3-1. Kwa hiyo Simba wenyewe wanakuambia wanakwenda kulipa kisasi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane kinachonolewa na kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Florent Ibenge, ambaye kwa sasa inavyosemekana amekalia kutikavu, ameweza kupewa mechi moja tu apate ushindi ili aweze kusalia katika kikosi cha Berkane, kwa sababu wanaamini kwamba Berkane imekuwa ipati matokeo mazuri. Kwa hiyo kocha huyu ameweza kupewa mchezo mmoja, iwapo atafungwa na Simba basi atafurumushwa katika timu ya soka ya RS Berkane. Sasa moja kati ya tukio ambalo liliweza kutrendi siku ya jana ni kuhusiana na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kujitokeza kwenda kuwapokea mashabiki wa kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, bila kusahau waliweza kujitokeza kwenda kuwapokea wachezaji na viongozi na baadhi ya mashabiki wa RS Berkane ambao waliweza kutua katika dimba ama katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo mashabiki hao waliweza kujitokeza na kuwaomba kwamba wakaifunge klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba akishinda basi Simba uaga ana tabia ya kujisifia sana. Kwa upande wa Yanga kilio chao ni kwamba Berkane apate ushindi katika dimba la Mkapa. Huo ni kwa mujibu wa baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga ambao waliweza kujitokeza kwenda kuwapokea wachezaji wa klabu ya soka ya RS Berkane, hususan wale wachezaji ambao walishawahi kuchezea Yanga kama Fiston Abdulrazak na mchezaji mwingine ni Tuisila Kisinda. Sasa mara baada ya Yanga kujitokeza kwenda kuwapokea wachezaji wa klabu ya soka ya RS Berkane kupitia uongozi wa Simba Sports Club kwa meneja habari anayofahamika kwa jina la Ahmed Ally, wameweza kutoa tamko zito kuhusiana na kitendo ambacho kimefanywa na mahasimu wao ama wapinzani wao wa jadi Yanga Sports Club. Ahmed Ally anasemaje? Ahmed Ally anasema hivi: mashabiki mseto, asanteni kwa kuwapokea wageni wetu, tunathamini juhudi zenu, akimaanisha kwamba washabiki mseto ni watu wa jina gani? Yaani mseto ni washabiki ambao hawaeleweki, wako Yanga, wako Berkane. Sometimes ikija klabu ya soka ya USGN wataenda kuipokea, na ilivyokuja klabu ya soka ya ASEC Mimosas, mashabiki wa Yanga waliweza kujitokeza katika dimba la Mkapa na kuanza kuisupport klabu ya soka ya USGN, na ilipelekea mpaka baadhi ya mashabiki wa Simba kwenda kuwapiga mashabiki hao wa Yanga waliokuwepo uwanjani. Mara baada ya kuandika ujumbe huo, kisha Ahmed Ally akaendelea kusema hivi: kesho msisahau kuwaonesha msikitini wapate Ijumaa, na baada ya hapo wapelekeni kwenye biriani. Si mmeamua na nyie mjitafutie shughuli ya kufanya kwenye wiki hii kubwa? Anyway, sisi tunaendelea na mazoezi yetu na tupo tayari kwa Jumapili. Inshallah tutacheka mwisho, akimaanisha kwamba kwa upande wa Simba wao wameendelea mazoezi yao, wachezaji wote wako fiti, na habari njema ni kwamba Simba kwa sasa wanajivunia kurejea kwa mchezaji Larry Bwalya, kurejea kwa Kibu Dennis, kurejea kwa mchezaji Tadeo Lwanga na kurejea kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu, ambapo hii imeweza kuongeza morali kwa baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club na benchi la ufundi kwa ujumla, kwa sababu sasa Simba majeruhi ni wachache, ni Hassan Dilunga, mchezaji mwingine ambaye ni majeruhi inavyosemekana ni John Raphael Bocco, lakini wengine wote wako fiti, wako kamili kwenda kupambana katika mchezo huu dhidi ya RS Berkane. Lakini ndio hivyo, Ahmed Ally ameweza kuwataka mashabiki wa Yanga waliojitokeza kuwapokea mashabiki kuwapokea wachezaji wa RS Berkane, basi wajitokeze kwa support kila kitu, kwa sababu mwisho wa siku Simba watakwenda kucheka. Na baadhi ya mashabiki wa Simba wao wameweza kusema kwamba waliojitokeza kwenda kuwapokea airport, basi na siku yanayoondoka basi wawasindikize mpaka airport. Hiko ndicho kilichojiri mara baada ya Yanga Sports Club kwenda kuwapokea wachezaji wa klabu ya soka ya RS Berkane. Sasa kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kitendo hiki ambacho kimefanywa na Yanga. Kwa upande wako unaongelea vipi? Na ulike video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.